Wataalamu wote wa ardhi nchi nzima, mnapoandaa mipango ya upimaji wa viwanja, muhakikishe ina miundombinu itosaidia wananchi wakigawiwa viwanja vile waweze kujenga na kuwapunguzia gharama za makazi yao na gharama za maisha yao. Na ndio maana ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Na ndio maana msiwalaumu watu, kila sehemu ukienda hata utambulisho waziri wa ardhi, watu wanaishia hapo. Sababu kazi yako ni migogoro ya ardhi na kugawa watu vipande vya ardhi. Lakini ni Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Ili hiyo sentensi ikamilike, lazima tunapopima viwanja kuhakikisha viwanja hivi vina uwezo wa accommodate nyumba ya mtu, lakini vina uwezo vile vile vya kuaccommodate makazi ya mtu. Sasa hilo liendane pamoja na aina ya uendelezaji, aina ya ujenzi. Mtu ajue kabisa nachukua kiwanja kwenye eneo ambalo utajenga nyumba za chini. Mtu ajue kabisa nachukua kiwanja kwenye eneo ambalo kutakuwa na nyumba za ghorofa. Mtu ajue kabisa nachukua block ambayo nyumba za hapa ni za ghorofa moja na ni nyumba za mjengo fulani. Ajue. Sasa lile mahususi la KKK ambapo nimesema katika kipindi cha mimi nitapokuwa natumika kwenye wizara hii kutakuwa na K2 kwa maana ya kupanga na kupima, afu K1 itabaki baadaye, kila mtu kwa muda wake. Tunataka sasa, kwa maelekezo yangu, maeneo yote mnaoenda kupima ardhi msijifungie kama matown planner, kama wapima, mkapima mkapanda mawe yenu mkawachia watu vichaka, alafu mkaclaim mmewapa watu viwanja. Mipango sasa ya kupanga na kupima iende ikahusishe miundombinu, miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji safi na maji taka, miundombinu ya umeme, miundombinu ya mkongo wa mawasiliano, ili yule mtu unaenda kumkabidhi kiwanja kiwe kinaishika.